Ngojeni tuombe, simame, simame juu tuombe na Mungu atatubariki. Simame juu, simame juu tuombe. Jehova, tunasema ni asanti. Wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe umetuwezesha kuwa hapa katika Thursday ya leo Mwokozi.
Ndio Bwana.
Ni wewe umetusanya Bwana na ukatupa nguvu ya kuwa katika madhabahu yako Bwana.
Amen.
Tunasema ni asanti Mwokozi.
Asante Jehova.
Angalia ni Thursday njema ambao umekuja kukutana nasi na utuwezeshe kuomba. Angalia nchi yetu inahitaji maombi, inahitaji pia shukurani kwako Bwana, sababu mahali tumefika ni wewe.
Ee Bwana. Ndio Jehova.
Maisha yetu inahitaji maombi Bwana, na inahitaji pia uambie ni asante Mwokozi.
Yes. Ndio Rabi.
Tunahitaji maombi katika kona nyingi Mwokozi, na ndio tumekuja, ndio tuombe, tukuite Jehova na tukulilie, sababu wewe ni Mungu.
Yes. Mungu kweli.
Huu ni muda pia wa kusema ni asante, sababu umetenda mengi katika nchi yetu ya Kenya, umetenda mengi katika manyumba yetu Jehova Jireh, umetenda mengi katika kanisa lako Jehova Jireh.
Yes. Eh.
Tunasema Mwokozi ni asante.
Asante Jehova.
Tunapoendelea na hii maombi ambayo iko mbele yetu, toba mkono wako na nguvu zako Mwokozi zionekane.
Ndio Bwana. Yes.
Tunapoenda kushukuru na kuomba sana Mwokozi, toba utusikie na neema yako uwe pamoja nasi.
Eh. Eh.
Mapepo na maroho ambayo inatumagwa na mwovu Shetani inaleta confusion na ubaya, Mwokozi, leo tumeikataa na tumeiharibu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Tumetangaza mwangaza wako na tumetangaza breakthrough. Kuwa nasi tunapoenda kuomba, wema wako na nguvu zako zionekane.
Mungu Ngai. Yes. Eh.
Tunaposhukuru, nguvu zako na wema wako zionekane. Wewe ni mweza wa yote, kuja utuwezeshe sababu wewe ni Mungu.
Niguo.
In the name of Jesus we pray and we believe.
Ndio Bwana. Amen.
Kaeni chini, kaeni chini kidogo. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu ya Mungu haifichi, inaongea ukweli. Kitabu ya Paulo ni Biblia. Wakorintho wa kwanza 14. Nimekuwa nikisoma hii maandiko na tumekuwa tukinena na Mungu na hii maandiko, na nitayagusa tu tukienda kwa maombi na Mungu atatutendea mambo makuu. Haleluya.
Amen.
Kitabu ya Mungu inasema ya kwamba Wakorintho wa kwanza 14 verse 1 inasema hivi: ufuateni upendo, ufuateni upendo, sababu Mungu ni upendo. Na Mungu ndiye wa kwanza kuexercise upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio wa kwanza, Mungu yeye mwenyewe ndiye wa kwanza kuonyesha upendo ambao ni wa ajabu duniani na hata mbinguni. Ni ya kwamba alipenda ulimwengu na alipoupenda alitoa mwana wake wa pekee. Ni sababu nimekuwa nikisema mtu anapopenda kitu, mtu anaposema anapenda Mungu, anaposema anapenda boma yake, ni lazima atajitolea kwa mambo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufuateni upendo. Hiyo upendo ni kitu ya kufuatwa usiku na mchana. Haleluya.
Amen.
Na tunaposema tunapenda mambo, tunapenda nchi, lazima tujitume katika maombi, lazima tujitume katika maibada, lazima tujitume hata boma zetu tukizipenda, tukipenda mambo yetu ambayo imetuzingira, kuna kujituma, kuna kujituma. Na anasema hivi, na kutaka sana karama za rohoni. Hii mambo nimeiongea katika hii kanisa sana, na nimekuwa nikiambia watu lazima watamani karama za rohoni. Karama za rohoni tuzitamani. Karama za rohoni ni za muhimu. Karama za rohoni ni za ajabu. Lazima tuzitamani, ni za muhimu na ni za kijehova, kwa hivyo lazima tuzipende. Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kuhutubu ni kuhubiria watu habari njema na kwenda tukiambia watu venye Mungu anataka akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaambia ya kwamba kuna kuokoka, ni sababu after hii dunia kuna moto ama uzima wa milele. Na ni mtu anajichaguliaga ni motoni ama ni uzimani wa milele. Maandiko inasema hapa tukienda kwa maombi ya kwamba ye anenaye kwa lugha. Na hii ni mambo ambao watu wa Mungu lazima tujielewe na tuelewe ni mambo aina gani. Maana ye anenaye kwa lugha hasemi na watu bali husema na Mungu. Wanjiru Evangelist, hii lugha ndio inatuleteaga vita kali sana duniani. Kama kuna vita unaweza kuwa ukipitia kwa hii kanisa, haupitiagi sababu ya kitu kingine. Unapitiaga sababu ya kujua hii mambo. Na maandiko inasema pia, when you shall know the truth, it will set us. Tutakapojua ukweli utatuset free in life. Ujue wakati wote umeamua kunena na lugha mpya, kuomba na ndimi, kuomba na ndimi, hausemi na watu tena, mambo yako huambii mtu tena. Mambo ya kanisa hii kama hii, wakati mimi naomba na lugha ya mbinguni, siambii mtu tena. Hapana, hii ni mambo ambayo nanena na Mungu wangu direct without any shortcut.
Sasa wakati wote mtu amequalify kunena na lugha mpya, kunena na hii lugha mpya ya mbinguni, hanenagi na mtu tena, anenanaga na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Utafikiri maadui, wachawi, waganga, madevil worshiper na wale watu watakiagi watu wa Mungu mambo mema. Wewe unadhani ukianza kunena na Mungu wako direct watu watafurahia? Ukianza kutangaza ama kumwambia Mungu, sababu mama inasema kunena, maana anenaye kwa lugha haneni na watu, ananena. Kwa hivyo hapa ni zaidi ya maombi, sio tu kawaida. Hapa ni zaidi ya maombi. Unaenda mbele ya baba yako na unamwambia, Baba ambaye uliniumba, ambaye umeniweka uhai, ambaye ulifanya nizaliwe na mama yangu na baba yangu, nimekuja mbele yako. Unanena na yeye. Hii ni zaidi ya prayers, sababu nilikuambia ya kwamba watu wamezoea maombi na ni vizuri kuomba na wanaifurahiaga maombi, lakini inapofika ni wakati wa kuongea na Mungu wanakuwa chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo mimi nitakupa muda, na ule muda nitakupa ni wa kwenda mbele ya Bwana na unene na Mungu wako. Unene, sitaki uombe sana. Nimesema hii lugha mpya ni vizuri kuiaccess, ni vizuri kuipenda. Bwana asifiwe. Ni sababu ndio lugha ambayo imebeba everything. Ati maana anenaye, hiyo ni 14 verse 2. Maana anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiae. Listen here. Wakati umeamua kuomba na lugha hiyo ya mbinguni, hakuna mwenye ataweza kusikia nini unaambiana na Mungu wako. Hata kama anasikia sauti ikiendelea na unapoinena, hakuna mtu anaweza kujua ni nini unaambiana na Mungu wako. Hiyo mambo mtu tu anaweza kuitafsiri akiwa mbinguni ni Mungu peke yake. Haleluya! Na anajua unanena nini na yeye. Mimi kama mchungaji Njoroge siwezi dumishwa tu na maombi ambayo tunaweza fikiria hii tunaombaga ya kawaida na ni mazuri, lakini mimi ni mtu nimebeba ministry. Hii ministry imekuwa kubwa tena zaidi. Kwa hivyo mambo hii ministry haitaki tu mimi niombe, inataka tu tunene na Mungu. Na unaponena na Mungu, maandiko inasema maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hivyo ukitaka kujulisha Mungu mambo yako ya sirini, kuna mambo ya sirini. Kuna mambo ya sirini. Hata kanisani hii kuna mambo ya siri sana. Kuna mambo inakuwa kwa siri. Na hiyo mambo ukitaka kuijua, huwezi ijua tu rahisi, lazima uingie katika kuongea na Mungu. Nimesema kuna difference between kuomba na kuomba Mungu mambo, kumuomba. Na ametupa ruhusa ya kuomba na ametupa ruhusa ya kumwambia mahitaji yetu. But kuna zaidi ya kuomba ambao tunaendaga sasa katika kunena na Mungu wetu. Tunanena na yeye, unaongea na yeye, mnakaa na yeye kwa meza moja na mnasungumuza. Haleluya! Kama mtoto na baba yake. Maandiko ikasema ya kwamba lakini anenaye mambo ya lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hivyo Kiingereza inasema it is to utter ministries. Mysteries ni mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo makubwa. Kuna watu ambao hii Kenya wamehurudi mambo makubwa katika maono yao, katika maisha yao, katika boma zao, lakini hiyo mambo hakuna wakati itatimia, sababu hujatoka ile level ya watu wa kawaida. Watu wa kawaida wanajua kuomba, ama Wakristiano wa kawaida. Kuna watu they know to pray, they know to fast many days, they know to do all that work, but kuongea na Mungu wao walisahau. Nao kuongea kunafanyaga you utter, maana Kiingereza inasema uttering ministries, mysteries. Mysteries ni mambo ambayo sio ya kawaida, mambo makubwa. Kwa hivyo katika maisha ya boma yako ukitaka mambo makubwa itendeke, ni lazima utaondoka level ya ukawaida. Uache tu kuomba Mungu wako tu kumuomba. Uende mahali muongee naye, mwambie Mungu na ametupa laini ya kuongea na yeye. Na kuongea na yeye hutaongea na yeye through kuomba na ile Kikuyu tumezoea na ni kizuri, ama Kiingereza, ama ile lugha mtu anajua ya kabila yake, bali ni kuenda kunena na yeye katika lugha ya kibinguni. Wakati Yesu Kristo alitoka kaburini, hadi inasema alipokuwa anaingia alisema atafufuka, na wakati ukafika akafufuka. After 3 days alifufuka, na wale ambao walimuona wanafunzi wake akawaambia tukutane Galilea, kwenye ambapo alienda kuanza kazi njema, na akawaambia msitoke Pentekosto bila kuwa na msaidizi aliye Roho Mtakatifu. Na wakaambiwa atakapokuja juu yenu mtaweza kuwa na nguvu ambao ni nguvu isiyo ya kawaida. Mtapata msaidizi. Msaidizi wa nini? Wa kukusaidia kukaa hii dunia, wa kukusaidia kupokea yale mambo makubwa duniani, ya kukusaidia kupokea miujiza mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukuwezesha kujua yale ambayo yamefichwa sirini na Shetani, ya kukuwezesha kujua boma yako imeblock wapi, kwa nini haiendeleagi, ya kukuwezesha kujua utafanya mzee wako namna gani muache kusumbuana. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasumbuana na wazee sana ama na maisha. Hata mama wengine nasikia mtu akisema nataka kuondoa kwa hii boma nikaolewe kwingine. Ni vibaya sana. Unafaa kwenda mbele ya Mungu na kunena katika na Mungu wako na utumie the language. Na hii language mwenye haijui, hii language ya kibinguni kuomba na ndimi, mwenye ambaye haijui ako nyuma sana na ni gumu kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii lugha? Hii lugha ambayo ni ya mbinguni, kutoijua na kukosa kuijua ni hatari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii ndio utatumia kunena naye na Mungu. Mungu hataki Kikuyu sana wakati wa kunena na yeye, hataki sana Kiingereza, Kiswahili inaongea saa hii. Mimi hata saa hii nataka nimeambia watu nikianzia kwamba nataka tuingie kwa maombi na sio kwa dakika chache. Wenye ambao hajui kuomba na hii lugha kama umeokoka na umejazwa na Roho hainaga mambo mingi. Angalia, ni kama kufanya utoto. We, katoto wako kako mamu, ako katoto kako. Sikanaongea siku hizi kana kuita mamu. Eh? Sikako na baba yake. Kana muitaga baba. Ama akaja tamka kabisa. Kana itanaga namna gani? Wewe kana kuitaga mama. Haya. Kalianza kuita, kalizaliwa tu kaanza kuita mama ama kalianza ile kuongea tu. Sinaelewa ile lugha ya katoto kaanza kuongea. Katoto kanaongeaga ni kama angalia kustama, si ndio? Hiyo hiyo kidogo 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 finally kanaitana kama mama mama hivyo. Hata baba baba akamalisi. Hii ni kanazaka tuvujo kuongea na tuvujo. Kuna mahali katafika kaende akitana mama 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 finally katatamuka tu dakika ya mwisho mama, si ndio? Na ujue mamu bado hakajamaliza. Sababu ni mama, finally kuna mama. Si ndio? Baba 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 ujue unakuta kanaitana dad. Finally kuna wakati kitafika kaitane baba. Hakaanzagi mara moja. Katika ulimwengu wa roho pia ni vizuri tuelewe ya kwamba hii lugha ambayo ni ya spiritual language. Na ndio unaona tukienda nchi za nje, wale ambao wanaendaga nchi za nje wanasomanga French, si ndio? Ndio waweze kuenda kuweza kucommunicate na watu pande zingine. Hata duniani tukiwa hapa duniani lazima tujue kuna lugha ya mbinguni ambayo lazima tuielewe, tuijue tunapookoka, tujazwe nayo, tuwezage kunena na Mungu wetu. Haleluya! Ni sababu hapa mimi naongea hivyo, najua ya kwamba kuna si okay, watu wengi katika ulimwengu hata wa roho kuna watu ambao wana kilio na kutaabika, kwa nini maisha haibadiliki? Maisha inakosa kubadilika sababu hata baba ya mtu ambaye ni baba yetu ako mbinguni, watu wengine hata kuongea naye hawataki, kunena naye hawataki. Mimi nakwambia I'm the founder of this church, nahitaji kuongea na yeye, nimekuwa nikiongea na yeye na mambo makuu imekuwa ikitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Mungu akitenda mambo makuu, mambo ambayo ni ya ajabu wa Jose. Hii waja kuna wakati Mungu alituambia ya kwamba kanisa itajaa hapa. Bwana asifiwe. We, wa Jose, wakati Mungu alikuwa anasema itajaa, ulikuwa unaona kama inaweza timia wewe? Na hii Thursday ndio tunaona tunasoma tukiwa tumeangalia venye tuko hivyo kanisa iko. Kuna wiki inakuja ama kuna wakati inakuja ukute mambo imebadilika. Haleluya. Wanjoroge niguo watigire gaka karumu gaka. Ni sasa inajaga pande hii, inajaa hapa unaona, na already uwanja Mungu ametupa ruhusa tayari ya kujaa mahala hapa. Na haijakuwa kazi rahisi. Bwana asifiwe. Ni Mama Njoroge uliniacha pengine na hii kanisa. Sasa hii tuko na branch 8. Branch na? Kwa hivyo nataka kuongea niseme ya kwamba venye tu kanisa inazidi kupanuka, venye tu kanisa inazidi kubarikiwa, wenye watu wamekuwa wakija hapa, nimekuwa nikiwaambia menye maisha yake itakosa kubadilika, shida sio Njoroge, shida sio kanisa ya Emmanuel, mtu aulize shida iko wapi maisha? Mnanielewa Mama Jose? Ni why? Sababu kanisa ya Mungu inapopanuka, kila mtu maisha yake inafaa ipanu.
Sababu kanisa wakati inapanuka ni kusema Mungu hana vita na wale watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na shida yako inaweza kuwa ni kutoomba na lugha ya mbinguni. Ni kutoomba na hiyo lugha ya kibinguni. Na unapokosa kuomba na hiyo lugha inasumbua maisha. Haleluya. Unajua unapoomba nayo ni gumu sana uombe nayo 1 hour, half an hour, alafu umalizie Mungu akose kukuongelesha. Lazima akwambie mpaka hapo tumefika, fanya hivi, inua ibada, fanya hiki kitu fulani, na mambo inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sababu Mungu anatupenda, mimi nataka yeyote ambao tuko hapa na yote atazidi kuingia. Najua nataka tuombe almost 20 minutes pale. Na wewe ambao unajua kuomba na hiyo lugha, omba nayo. Na wewe ambao hujajazwa na Roho, please, ni vizuri kujazwa na Roho na ndio uweze kuomba na hiyo lugha, na itabadilisha maisha ya wengi, na maisha ya wengi itainuka, na pia mambo makubwa itatendeka. Haleluya. Mimi nikienda kuomba, mimi naenda kuaccess mambo makubwa na hata mysteries before the Lord, na itatimia, na Mungu ndio ataonekana na mkono wake utafanya kazi ya ajabu. Haleluya. Tusimame juu mahali kila mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame juu mahali mtu wako. Nataka simama juu mahali uko na utabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka utamke mambo makubwa kwa maisha yako. Wewe mwenye utamke mambo makubwa, utamke. Nataka utamke mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Utamke kazi kubwa. Wewe ambaye unaweza kuwa hiyo lugha huja access kuongea nayo. Hiyo lugha kama umeokoka, naomba ya kwamba Mungu akujaze na Roho. Bwana asifiwe. Na uweze kuaccess hiyo language. Uwe unaomba nayo, itafanya upate mambo makubwa duniani. Haleluya. Kazi, mimi sitaki wale watu wameokoka tu wapate kazi ati kazi tu wapate. Hapana, ni upate kazi na upate kazi ambao hata mbele ya Mungu unajihisi uko na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni boma yako ufanye mambo ambayo sio ya kawaida. You utter mysteries through that heavenly language. Inaitwa lugha ya kibinguni na ni ya ajabu sana. Kwa hivyo mimi nataka unapo na uombe kwa nguvu. Sitaki uombe na roho wa Jose. Hapana, hii ni mambo nataka hata usisimame tu hapo ukiomba. Hii kanisa ni kubwa sana na tusipotumia hii area yote Mungu hataona haja ya kuipanua. Na saa hii nadhani by Sunday, sababu hapa kuna ibada ya shukrani nyingi sana na sifa kubwa. Najua ya kwamba Mungu atakuwa mwaminifu. Kwa hivyo lazima tunazurura. Unaenda hatua zako kadhaa. Unaenda ukifanya mikono namna hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kati unaomba na hiyo language, pengine kuna roho ama kuna spirit umerushwa inakusumbua kwa boma yako. Uko na uwezo wa kuivuja na mikono yako. Bwana asifiwe. Uko na uwezo wa kuivuja vuja na kuikataa. Wewe sina ukisema ni fulani ananiendeaga maishani. Huyo fulani na Mungu nani mkubwa? Yeah? We huyo fulani ambaye umekuwa na shida na yeye na maisha yako imegumishwa na yeye. Yeah, huyo mtu na Mungu nani mkubwa? Yeah? Nchi yetu Mungu na shetani nani mkubwa? Haleluya. Nchi yetu hatufai kushinda tukisema sijui mambo mingi. Kazi yetu ni kuomba. Haleluya. Na kunyamasisha chochote ambao sio za Kijehova. It is our work. Bwana Yesu asifiwe. Eni, it's our work to pray and to pray until everything becomes good. Haleluya. Hivyo mimi nataka nikupe dakika zako kadhaa kama 20 hivi, uende mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimesema hapa unaweza umeaccess kuomba na lugha ya mbinguni, omba nayo. Uta access mambo makubwa kutoka kwa Jehova. Na maandiko imetuambia hiyo ndio njia njema ya kunena na Jehova. Nimesema sio tu kuomba Mungu ati tunafaa kumuomba, tunafaa pia kunena na yeye. Na mimi kama mchungaji najua ya kwamba watu watakapoomba na hiyo maombi, tukitoka hapa watu watatoka na ushindi hawajaiona. Bwana asifiwe. Ushindi haupatikani tu, haupatikani tu upatikane. Ushindi unapatikana ni sababu ya kuomba tena zaidi. Haleluya. Enda mbele ya Mwenyezi Mungu sasa na utabarikiwa, na uambie Mungu mahitaji yako bila haraka. Haleluya. Nimekuwa nikitoa watu mikononi mwa kuombewa sana. Kuna watu siku hizi siombei ni sababu spiritually watu wanabidi wakue. Ama mtu anaweza kubalishwa azidi kunyonya miaka yote. Si hata Samueli aliacha kunyonya finally na akakuwa mtu mkubwa. Na watu hata wamekuwa akija hapa, nimekuwa nikiwaambia wewe sikuombei hata kama unahitaji maombi. Nimekuwa nikiwaambia you have to be able to move. Hallelujah.
Katoto kana kafika wakati kanaanza kukuruma, kanasimama, kanategemewa siku moja na wengine tena zaidi. Kwa nataka tuende mbele ya Mwenyezi Mungu na tuombe sana, na mkono wa Mungu utaweza kufanya kazi ambayo ni ajabu. Enda mbele ya Mungu sasa. Ha, Jehova wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova wewe ni muweza wa yote. Jehova wewe ni kimbilio. Jehova wewe ni tegemeo. Oh, nakushukuru Mwenyezi Mungu. Nasema Mwokozi ni asante. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh, wewe ni muweza wa yote Bwana. Oh, wewe ni kimbilio Jehova. Wewe ni Mungu wa majeshi Jehova. Wewe ni Mungu mwenye kuumba mbingu na dunia. Oh, uliumba ulimwengu na vitu vyote Jehova Jire. Ndio tuwe tunasiona tunakusifu Mwokozi. Na kushukuru Jehova, na kuinua Mwokozi. Nasema Mwokozi waweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nainua jina lako Bwana, nalitukuza usiku wa jioni ya leo Bwana, ama adhuhuri ya leo Mwokozi. Nasema Jehova wastahili, nasema Jehova uinuliwe, nasema Jehova upewe sifa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Rima shakara baba ganda, rima gandere bashakara baganda, rima gandara bagandere bashakara baganda, rima kiureshon tarabaganda, rima gandere bashakara baganda, rima gandere shakara baganda, rima gandere mashakara baganda, rima gandere shakara baganda, rima gandere mashakara baganda, rima kiureshon tarabaganda. Hori bashakara baganda, hori bagandere magandere maganda, hori bashakara baganda, rima gandere shakara baganda, riba kiureshon tarabaganda. Oh Master Jehovah Relation, oh rebuke you Master Relation Q Master, riba gandere shakara baganda, riba gandere maganda, hori baganda, hori bagandere mashakara baganda, hori magandere baganda, oh Jehovah Relation tarabaganda, hey bagandere mashakara baganda, riba gandere maganda baganda, riba shakara baganda, riba kondorobo shikara baganda, hey Jehovah Relation tarabaganda, riba curation tarabaganda, riba shakara baganda, hori baganda, hori bakuration tarabaganda, rima shakara baganda, riba curation tarabaganda, riba curation tiriba, rima gandere mashakara baganda, rima gandara baganda baganda, oh Jehovah relation tarabaganda, rima gandere bagandere bagande, tarabaganda, hori bagandere bagandere baganda, hori bashakara baganda, hori bagandere bagandere baganda, hey bagandere baganda, Jehovah relation tarabaganda, ribagandere bashakara bagande, rima gandara bagandere baganda, harabagandere bagandere baganda, hori bagandere bagandere baganda baganda, hori bagandara bagandere baganda, riba shakara baganda, riba kiurishon tarabaganda, hori bagandere baganda, hey bagandere bagandere baganda, riba shakara baganda, riba gandere baganda baganda, riba shakara baganda, hori baganda, harabaganda, hori baganda, hori bagandere bagandere baganda, hori baganda, hori bakuration tarabaganda, hori baganda, hori baku Jehovah, hori baganda, hori baganda, hori bakuration tarabaganda, hori baganda, heri baganda, hori bagandere bashakara baganda, oh Jehovah relation tarabaganda, hori bashakara baganda, heri baganda, hori baganda, heri bagandere shakara baganda, hori baganda, hori bakuration tarabaganda, heri baganda, oh Jehovah relation tarabaganda, hori baganda, hori bakuration tarabaganda, Ambaganda rabaganda rabaganda, hey Oh, ribazaya. Oh, ribacuration tarabaganda. Ribaganda, rabaganda, rabaganda. Ribaganda, rabaganda, ribaganda. Oh, ribaganda. Oh, ribaganda, ribaganda, ribaganda. Oh, Jehovah Relation tarabaganda.
Ndamwĩtia Ngai wa matu-inĩ kĩgongona-inĩ gĩakwa gĩtheru Jehova Ngai wa matu-inĩ.
Ribaganda, rabaganda.
Ndakũhoya Ngai wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmũtongoria na kũmũmenyerera Ngai wa matu-inĩ.
Ribaganda, rabaganda.
Kũmwĩka wega Ngai wa matu-inĩ na kũmũheaga ũtheri waku Kristo wakwa.
Riba.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai wa matu-inĩ.
Ribaganda, ribaganda.
Ndahoera Ngai wa matu-inĩ ciana Jehova Ngai wa matu-inĩ.
Riba shakara baganda.
Ũmatongoretie na ũmamenyerere Ngai wa matu-inĩ.
Ribaganda, ribaganda.
Kũmwĩka wega Ngai wa matu-inĩ kũmaruta marima-inĩ mothe ma Jehova.
Riba shakara baganda.
We nĩwe Jehova ũrĩa ũrĩmaga nginya nduma cia kwendia Jehova Ngai wa matu-inĩ.
Ribaganda, rabaganda. Ribaganda, ribaganda, rabaganda.
Nĩwe ũngĩmehereria Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe waheire ciana icio ciakwa
Oh, riba shakara baganda. Rimaganda, ribashakara baganda. Rebaganda, ribaganda, ribaganda, ribaganda.
Ndahoera Ngai wa matu-inĩ ndamatega kũrĩ we.
Hey, ribaganda. Oh, ribaganda, ribaganda, ribaganda. Ribashakara baganda. Hey, ribaganda gai. Oh, ribashakara baganda. Ribaganda, ribaganda. Ribashakara baganda. Ribaganda, ribaganda, ribaganda. Oh, ribaganda gai. Oh, ribashakara baganda. Oh, roboganda, rabaganda, rabaganda. Oh, ribashakara baganda. Oh, ribaganda. Oh, ribakirishantara baganda. Oh, ribaganda, ribaganda, ribaganda. Oh, Master Jehovah. Oh, ridiaku Master Relation Tarabaganda. Ribaganda, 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 ribaganda. Ribashakara baganda. Ribaganda, ribaganda. Ribashakara baganda. Ribaganda, rabaganda, ribaganda. Ribashakara baganda. Ribashakara baganda. Rimaganda. Rimashakara baganda. Hey, ribaganda. Hori baganda. Hori baganda, ribaganda, ribaganda. Hori baganda, ribaganda, ribaganda. Hori baganda. Hori bakuration. Hori baganda, ribaganda. Hori baganda, ribaganda. Hori baganda. Harabaganda, Hori bagandere baganda, Harabasha karabaganda, Hori bagandere baganda, Re bagandere baganda bagande, Re baganda bagandere baganda, Re bagandere bagandere baganda, Hori baganda, Hori bagandere baganda, Hori bagandere bagandere baganda, Hori baku, Hori baganda, Hori bakuration tarabaganda, Hori bagandere baganda, Hori bakuration tarabaganda, Heri baganda, Hori baganda, Hori bakuration tarabaganda, Hori bagandere baganda, Ribagandere baganda, Rabashakara baganda, Ribaganda rabaganda ribaganda, Ribashakara baganda.
Ndahoya hinya waku Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ndahoera Ngai wa matu-inĩ mũtũrĩre wao Kristo wa Ngai. Ndatega Ngai wa matu-inĩ mawĩra moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ waheire mwana ũcio Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ndahoera ona mawĩra make Ngai wa matu-inĩ ũmatheremie Ngai wa matu-inĩ. O hamwe na ciana ciao Ngai wa matu-inĩ ũmagitĩre arĩa me cukuru Ngai wa matu-inĩ. Ona kũmahe Ngai wa matu-inĩ ũmenyo Kristo wa Ngai. Ndamatega we na mũthuri wake Mwathani Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ndamaneana harĩ we Kristo wa Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩna hinya wa kũmaruta kũrĩa maikĩtio Jehova Ngai. Ona mĩtego ĩrĩa mateganĩtio marĩ Ngai witũ nĩ ũmĩũĩ Mũthamaki Ndahoya Ngai wa matu-inĩ tondũ wa kamũtĩ Ngai wa matu-inĩ. Ona cũrũ wake Ngai wa matu-inĩ. Nĩwaheire Jehova Kristo wa Ngai.
Hoi Jehovah Relation, Hoi Master Curation, Hoi Riria Konda, Hoi Riria Master, Hoi Riria Ganda, Hoi Riria Master Gondoroboginda, Ribashakara baganda, Hey Ribaganda, Hoi Ribaganda.
Kũrĩa mahatĩtwo Jehova Ngai
Ribaganda ribaganda, Ribashakara baganda, Rimaganda ribaganda, Ribacuration tarabaganda, Ribaganda ribaganda, Ribacuration tarabaganda, Ribaganda ribaganda. Oi mwathani wa matu-inĩ, oh Jehova Ngai wĩ mũnene, oh ribaganda, oh ribaganda, oh ribacu, oh ribeshentarabagondo, oh Jehova relation, oh Ngai wa matu-inĩ, oh relation tarabaganda, Rebashakarabaganda, Ribacuration tarabaganda, oh Karababu, ho ribashakarababuria, ho ribaganda, ho ribakurireshon tarabaganda, Harabaganda, Harabaganda, Harabakurireshon tarabaganda, Horibaganda, Horibaganda, Horibakyu, Horibaganda, Hoi Ngai wa matu-inĩ, Ho Jehova rireshonta, Ho Jehova Jire Gonda, Ribaganda Rabaganda, Ribashakara Baganda, Ribashakara Baganda, Ribaganda, Ribaganda, Rabaganda, Ribaganda, Ribashakara Baganda, Rimashakara Baganda, Rirai Gondoro Bogendere Baganda, Ribashakara Baganda, Ribakiririshon Tarabaganda, Ribakiririshon Tiribazaya, Ribaganda, Ribashakara Baganda, Ribakiririshon Tarabaganda, Ribashakara Baburia, Ribashakara Bagundu, Ribashakara Baganda, Ribaganda Rabaganda, Ribashakara Baganda, Ribakiririshon Tarabaganda, Ribakiririshon Tarabaganda, Ribaganda, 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 Harabaganda, Ribakiririshon Tarabaganda.